Yes, karibu kwenye Love Story. Hii ni Alobo Vibes TV na kama kawaida uko nami Hano Dedoti bwana. Leo tumekutana brother. The size brother.
Fresh.
Kwema?
Wema.
Unaitwaje mshua?
Mi njo Propre Bass.
Propre Bass. Bass inafahamika kama gitaa. Sasa kwa nini ujiite Propre Bass?
Ya, mi ni mwanamuziki, mi huwa najihusisha na mambo ya muziki.
Yes.
So napigaka guitar bass. So mi ni mwanamuziki. Ukinitafuta TikTok utanipata Propre Bass, utanipata niko pale.
Kwa hiyo mpigaji wa gitaa bass.
Yeah, tunajaribu.
Vizuri sana. Bwana, hii ni love story.
Oh.
Hii ni love story na tutakwenda kuongelea kuhusu mapenzi. Tunajua si watu wazima saizi tuna wapenzi maybe au tumeachana inawezekana. But leo tunaongelea mapenzi, hasa hivyo mshua.
Fresh.
Sasa tunaanzia, una mahusiano saizi?
Kwa sasa?
Yes.
Eh, ninayo.
Una mpenzi?
Eh.
Eh, vizuri sana na okay. Hatutasema hatutamweka public.
Ah, ah.
So mpenzi wa media au sio mzee?
Ah, ah, yupo. Eh.
Okay, ni situation gani ambazo ushawahi kupitia kwenye mapenzi yako na mpenzi wako wa sasa ukahisi kuenjoy?
Bwana, mpenzi mwenye niko naye si akawa naye sana kivile.
Yes.
Ya, si akawa naye sana kivile, ni wa mpya.
Yeah.
Hapa nyuma hapa. Make avasi yampata yeye. Ndio kwa vitu nilipitia ase.
Ni wa mpya. Kuna mpenzi mwingine pia ambao ulikuwa naye kwenye mahusiano?
Yes, ni mwanamke ambaye nilikuwa na date naye.
Na nini Nini ndio kilifanya umtafute mbadala wake?
Yeye aliolewa.
Mpenzi wako akaolewa. Inafurahisha. Sasa kwa nini aolewe na uko naye?
Unajua bwana, muda mwingine nikifikiria mapenzi naona vile ni mavi.
Ni mavi.
Eh, juu ya unajikuta like mtu ambaye nilikuwa naaminia sana.
Mavi Yes.
Nampatia like roho yangu basi ye aitunze.
Yeah.
Sasa unajikuta huyo mtu anakuvuruga na kuchiti nini na nini. Wewe unampenda vya kweli lakini
Yes, unajua hujaiweka sawa hiyo. Unampenda vya kweli lakini sijui hivi.
Yeah.
Iweke vizuri mzee. Hiyo imetokea vipi? Imekuwaje mpaka akaolewa?
Okay, in short ni kusema like nilikuwa na date na mtu.
Yes.
Ule mtu like naye alikuwa na date na mtu mwingine.
Yes.
Ndio nyuma nakwambiaga unayempenda kampenda mwingine.
Kwa mlikuwa mnapendana afu mnachitiana sio?
Yeye ananichiti sio mimi.
Kwa hiyo ndio ulikuwa mwaminifu.
Mimi nilikuwa mwaminifu kwake.
Yeah, inaumiza sana. Sasa ni kitu gani ambacho alikufanyia na ukaona unapata picha maybe huyu mtu ananichiti?
Okay, sijawahi kupata, sikuwahi kuona picha yote ile ambayo like ya kuonyesha sasa mimi like yeye ni cheat.
Yes.
Ah ah. Ila tu like basi.
Basi Yanauma.
Mapenzi yanauma in short, yeah, yanauma.
Okay.
It's a long story.
Sasa sisi tunataka watazamaji wajifunze kitu kupitia wewe kuhusu mahusiano yako. Ni moment gani ambazo maybe mlikuwa mnazienjoy ukiwa naye? Ulihisi furaha ukiwa naye kipindi kipi, mnafanya nini labda?
Yeah. Nilijisikia furaha sana wakati nilikuwa na yule mwanamke, wakati tulikuwa tuna date.
Yes.
Kwanza alikuwa mtu wa kunishauria sana.
Yes.
Yeah. So nilikuwa naenjoy sana kwake mashauri.
Mashauri.
Yes. Lingine ni vyangu mimi naye.
Ni vyako wewe.
Yes. Cause namheshimu.
Kiswahili cha Kongo.
Yeah. Mimi Mkongo bana.
Nasikia Kiswahili cha Kongo. Sawa mzee wangu. Sasa ni moment gani pia ambazo aliwahi kukukera maybe?
Labda upige simu, hatapokea simu. Na labda akipokea hivyo like hamtajibiana mzuri juu maybe utamkuta yeye ashasirika, maybe ile simu like hakuna pokea juu like ya vikwazo. Sasa ukimpigia ile simu yeye hata kujibia mzuri juu iko na vikwazo vyake pale mtabibana. Sasa mapenzi kubebana mimi sipendagi. Nilikuwa nisikiaga mbaya sana ningebana ule mwanamke.
Kwa ilifikia time unampigia simu apokee.
Hey, mpaka hivi nikipiga simu yangu apokee.
Yes, wakati unampigia simu ulikuwa unahisi ni anafanya nini maybe?
Nilikuwa nahisi iko na mama yake.
Unahisi yuko na mama yake.
Labda yuko kwenye watu.
Na wakati huo
Labda yuko kanisani, jua anapenda sana.
Na wakati huo kwa upande wako ulikuwa unajisikiaje? Ulikuwa una enjoy au ilikuwa inakuumiza sana?
Ah, no, kawaida mapenzi hauwezi tarajia kila siku like uanze furahi. Ah ah. Mapenzi mnakuwa kufurahi, mnakuwa vikwazo, mnakuwa vitu vya mingi sana. So ile ilikuwa ni like ni muda wa kusema like na mimi nijifunze. So kila siku ndio nasema ni furahi tu like wala niongee na nikimpigia simu no.
Yes. Umesema kuna muda ulikuwa unampigia simu Alafu nahisi maybe apokei cause yuko na mama yake.
Labda yuko kanisani, naye ni mtu.
Sasa kwenye mapenzi sisi tunazoea mama akikukubali inakuwa kidogo ina urahisi, maana si mama ndo rafiki yake ya mtoto wake wa kike. Kwa kidogo kuna urahisi fulani hivi ambao unauishi.
Yeah,
Sasa kwa upande wako ilikuwa vipi kwa mama? Alikuwa amekukubali au ndo hivyo alikuwa anakupotezea?
kwa nilikuwa nafika.
Rafiki wa mama au?
Ah, mimi sikuwa rafiki wa mama, mama nilikuwa namheshimu kama mtu.
Yes, kuheshimu mtu ipo, ila kuna urafiki fulani, kuna ukaribu fulani upo. Unaweza ukawa unamheshimu mama but anakukubali kama mtoto wako.
Alikuwa anijui.
Alikuwa kujui. Sasa mbona brother kidogo inakaa haieleweki. Wanasema eti mama alikuwa na ulikuwa unamheshimu, ulikuwa unafika nyumbani pia.
Yes, mama, okay.
Sasa
Mama yake ni mtu ambaye nilikuwa namheshimu, lakini yeye alikuwa anijui kama mimi nadate na mtoto wake.
yes. Yeah.
So wakati nilikuwa nafika nyumbani, yeye sikuwa nazoea kumkuta. You see. So na muda mwingine nilikuwa nafanya nikipiga simu ananiambia ngoja kidogo niko naongea na mama. Unaelewa? So akiniambia sikuongea na mama vile, na mimi na relax natulia.
Yes.
Lakini mama yake hajawahi kuniona sema ajue huyu anadate na mtoto wangu. Lakini nyumbani nilikuwa nafika.
Yes. Kwa hiyo kutokea time ukampigia simu ukahisi labda yupo na mtu ambaye sio mama, haikutokea hiyo.
Ah no. Ah ah.
Kwa ulikuwa unamwamini kiasi kwamba hata ukipiga simu apokee unashughulia baridi.
Nilikuwa namwamini. Eh. Juu nilikuwa nampenda sana.
Okay, vizuri sana.
Yeah.
Tunaingia upande wa mama. Kwa nini hakutaka kujuana na mama?
Oh, sio kwamba sasa mimi sikutaka kujuana na mama, ila ni kusema muda bado ulikuwa bado haujafikia. Cause kila kitu kinakuwa na muda wake.
Muda bado.
You see? Kunakuwa muda like okay, hauwezi date na mwanamke leo leo na leo leo ujuane na familia yote, baba ajue nini washa, step by step.
Yes. Okay, poa. Kwa hiyo mpenzi wako uliishi naye tuseme miezi ngapi kwenye mahusiano? Huyo mpenzi wako uliishi naye miezi ngapi kwenye mahusiano? Mpaka useme maybe muda ulikuwa hujafikia wa kumjua mama nini na nini kidogo.
Okay. Nilizoea date naye mbele zamani nikaisha.
Yes.
Tukadate tena nikaisha.
Okay.
So hapa kwenye tudate hapa nyuma ndio hatukukawa sana kivile.
Yes. For the first time una date naye, nini ndo ilikuwa chanzo au kuachana naye?
Mimi ndio nilikuwa chanzo.
Wewe.
Mimi ndio nilikuwa chanzo.
Kivipi?
Nilijiweka busy sana na mambo ya muziki nikamsahau kama yeye yupo.
Yupo. Kwa
Sasa na yeye akaona like niko na mchiti, labda niko busy na wanawake wengine.
Yes.
So na yeye ikampatia tu hasira, basi tuachane.
Mkaachana. Ilitokea mkaachana, mmeambiana okay ndio hivyo, mimi na wewe tuachane au vipi?
Ah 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 ah, hadi leo hivi tunavyoongea anaolewa, lakini mimi sijawahi kumwambia sema tuachane, wala anambia sema imeisha.
Yes.
Ah ah,
Kwa anajijua mwenyewe.
anajijua, anajijua, anajijua.
Okay, vizuri sana. Sasa watu ambao wanaenjoy mapenzi unawaambia nini? Watu ambao wanaenjoy mapenzi unawaambia nini?
Bana, kwa watu ambao wanaenjoy mapenzi wajue mapenzi mko vitu hivi
Ndio.
sio kila siku ndio ya furaha, hapana.
Yes.
Mapenzi namo nakuwa like kilio. Ndio maana nakwambia si mapenzi yanauma bana.
Yes.
Yes, mapenzi yanaumiza.
Yeah.
So wengi wanapendana na wengi wanaenjoy mapenzi. Kwa hiyo kama mapenzi sio kila siku ndio ya furaha. Bajua sema next like masiku zile zinakuja za kule mbele, next day zetu ziko zinakuya.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kama labda kunaweza kia nini, unaweza kuwazana na mtu na kuwazana na mtu mapenzi. Sio tunasema ndio ule mtu akupendi wala like anakuchukia jua kwambia kweli wala jua anakushauria wala jua simu unabebana ndio maana unaonekana like ule mtu akupendi, no.
Yes.
So mimi kiangu kia mwisho ni kusema hivi, mapenzi mko vizuri na vibaya, sio kila siku ndio mtu anapata vizuri.
Okay. Kwa upande wa watu ambao hawaenjoy mapenzi, watu ambao wanaumizwa na wametoka kuumizwa kama ulivyo wewe, unawaambia nini?
Okay, mimi nimeumizwa ndio, lakini nimeshapona kwa sababu nina tiba pembeni yangu.
Yes, wapo watu ambao hawajapona pia. Unawaambia nini watu ambao hawajapona?
Okay, wale ambao hawajapona bado wangali wanatafuta mapenzi, wajitahidi watafute chaguo sahihi, watafute mtu mwenye like kama ni mwanamke atafute mwanamume mwenye anampenda vya serious.
Yes. Yeah. Yes. So, sorry. Umesema wajitahidi wachague, watafute, yes, watafute chaguo sahihi.
Chaguo sahihi, chaguo sahihi.
Mwanaume anaonaje huu ni chaguo sahihi vipi?
Okay, au unasema
Mwanaume anajuaje huu ni chaguo sahihi?
okay, mwanaume anajua kama huyu ni chaguo sahihi. Kwanza mwanamke wa kumtii,
Yes.
unasikia?
Yeah.
Kwa mwanamke unaweza pigia simu, eti yote naye unampigia simu, hatapokea simu.
Yes. Yeah.
Akipokea ile simu ataipokea na anaanza kutombokea. Oh, msema ni nini?
Yeah.
Sio tulia kwanza kidogo, mtu unaona unasikia. So hilo tena maana machaguo watu wanachagulaka na vile kwa chagula nini? Chagua mtu mwenye anakuheshimia, msikivu, mtulivu.
Unaona? Na hakuna roho ya kupenda watu wengine. Yeah.
Kwa hiyo yes, ilivyotokea umeachana na shemeji yetu, ulihisi kuyachukia mapenzi au uliona okay barida tu, ngoja nitafute mtu mwingine?
Mimi naelewa mapenzi.
Kwa mambo yako mapenzi.
Mimi naelewa mapenzi.
Kuumizwa na kuumizana ushazoea kufanya tu.
Nishawahi kuumizwa sana wanawake wengi sana.
Ulichukulia barida.
Na wengi wao wako Ulaya.
Wengi wako Unaweza ukatutajia hata wawili.
Wameshawahi kuniumiza. Ah, siwezi.
Tafadhali ututajie wawili tu.
Naheshimu mapenzi ya watu.
Kwa nini usitaje wawili?
Washakaolewa yuko kwenye nyumba zao fresh.
Okay bwana, sawa. Hii ni Alobo Vibes TV bwana, uko nami Hanot Dot. Kama kawaida tulikuwa naye Propre Bass, mpigaji gitaa bass hapa kambini Dzaleka.
Yeah.
Na ipo time tutaongea naye pia kuhusu upigaji gita wake, au sio bana? Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na watu wengine ili upate update nyingi next time.